No, sio anafanyiwa na operation.
Agustino anaendelea kupata matibabu akisaidiwa na mkewe Rosi. Hivyo tukataka kujua wazo la kuendelea na ndoa hii lilitoka wapi.
Niliulizwa mimi mwenyewe kama nipo tayari kuendelea na ndoa na mchungaji, kwa sababu alikuja kuniona, nikamwambia nipo tayari, kwa tutaifanya. Nikasema haina shida kabisa, kama mwenzangu yupo tayari, mimi nipo tayari kabisa, siwezi kuipeleka mbele.
Kwa kweli hata sijui, sikufikiria, nahisi tu ni Mungu na aliniongoza. Kwa hiyo hata yani siku aliniambia nikamtafute mchungaji, sikufikiria hata mara mbili. Basi labda kwa sababu nampenda.
Agustino ambaye kitaaluma ni mpimaji ardhi, akiwa bado kitandani amejaa matumaini tele, huku akiwa na uhakika wa kuendelea kuchapa kazi akitoka hospitali. Rosi yeye anasema upendo wa kweli ndio suluhisho pekee kwenye maisha, sababu hakuna ambaye anajua kesho yake. Baada ya kuzungumza na wapendanao hawa waliosheheni huba, tukataka kufahamu ilikuwaje hospitali ikatoa ruhusa kwa tukio hilo kufanyika.
Walipotushirikisha kanisa na hospitali, tukaona kwamba kama kuna watu wanakuja wanabatizwa, kama kuna watu wanakuja wanasaliwa wakiwa wanaumwa, kama kuna watu wanakuja wanapata huduma za kiroho humu ndani, na kwetu sisi kama ndoa ni huduma ya kiroho. Kwa hiyo ndio maana hospitali iliweza kufikia hatua hiyo na kuwaruhusu na kuwapa taratibu zote kwamba waendelee kama alivyokuwa amepanga.
Licha ya changamoto ambayo wameipata ambapo Agustino amepoteza mguu mmoja baada ya kupata ajali, wanaendelea na maisha na hicho hakikuwa kigezo cha kuwafanya wao kusitisha swala lao la ndoa. Joyce Mwakalinga, Dodoma.